Jaji Mkuu Dr. Willy Mutunga ameitisha kikao cha dharura cha tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa idara ya mahakama JSC kitakachoandaliwa hapo kesho katika afisi yake iliyoko katika jumba la mahakama ya juu nchini. Mada ya kikao cha kesho itakuwa ni kujadili hatma ya msajili mkuu wa mahakama Gladys Boss Shollei anayekabiliwa na mseto wa madai ya ufisadi na maswali mengi kuhusu utoaji wa zabuni za thamani ya mabilioni ya pesa kwa wanakandarasi mbalimbali. Zabuni inayomulikwa sana ni ile ya ununuzi na ukarabati wa jengo la mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi, ambalo awali liliratibiwa kugharimu shilingi milioni 600, gharama iliyoongezeka hadi shilingi bilioni 1 mradi huo ulipokamilika. Hata hivyo, imebainika kuwa miaka 2 tu baada ya jengo hilo kukarabatiwa, limeanza kuvuja na nyufa kuonekana na kuzua tetesi za utendakazi duni. Makamishna wanane wa tume ya JSC waliokutana hapo jana mjini Mombasa waliafikiana kupendekeza Shollei aondoke ofisini kwa muda ili kufanikisha uchunguzi wa kina kuhusu tuhuma zinazomkabili. Makamishna hao walipendekeza uchunguzi huo ufanyike katika muda wa siku 30 na kamati za fedha na ile ya ajira. Hata hivyo, ni bayana kuwa Bi Shollei ananoa makali yake kukabiliana na tuhuma zinazomkumba. Katika taarifa kutoka Canada aliko kwa ziara rasmi, Shollei amesisitiza kuwa ametekeleza majukumu yake kwa uadilifu na kuwa amekuwa katika mstari wa mbele kubuni mikakati ya kufanikisha mageuzi katika idara ya mahakama. Bi Shollei amedai katika taarifa kuwa yanayomkumba kwa sasa yanatokana na juhudi zake za kukabiliana na njama za wafisadi ambao wamekuwa wakijaribu kuvuruga mageuzi katika idara ya mahakama. Sheria ya idara ya mahakama ni bayana kuhusu utaratibu wa kumpiga kalamu msajili wa mahakama. Iwapo tume ya JSC itaamua kwa kauli moja kumwachisha Shollei kazi, sharti imfahamishe kupitia barua tuhuma zinazomkabili na pia impe muda wa kutosha wa kujitetea kabla ya uamuzi wa kumtimua kuafikiwa. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.